Kwa taifa letu la Tanzania, lakini ni faraja kwetu kuona kwamba mchezaji kwanza ana match fitness, sababu kumbuka hatujafanya mazoezi na Mfalme Selemani kwa sababu yeye alikuwa Wydad, timu ilikuwa Misri, lakini kwa mechi ya jana tumemtathmini na kuona kwamba match fitness nayo, maana yake ni kwamba akija akiungana na wenzie moja kwa moja anaingia kwenye kikosi. Lakini tumeangalia lile goli lake ambalo amelifunga kwa uwezo wa hali ya juu mno, na yale magoli ambayo ameyafunga sisi tunataka huku kwenye timu yetu. Alikuwa yuko mbele ya defender, lakini ana utulivu wa hali ya juu. Kipa anakuja akaweza kupiga kwenye engo mbaya na akafunga. Ni utulivu wake ni wa hali ya juu mno, yaani ni nadra mno mchezaji ambaye anafukuziwa, yani nyuma yake kuna mabeki alafu anatulia kama maji mtungini. Usishtuke, usishtuke.
Ipo mtunguni hiyo. Ipo.
Ametulia vizuri na akaweza kuangalia wapi apige, akaona sehemu ya kupiga. Huyo mchezaji ni wa kiwango cha hali ya juu mno. Kwa hiyo ile jana ilikuwa ni trailer. Kama nyinyi mnadhani goli ambalo amefunga Selemani Mwalimu ndo ametumia uwezo wake wote, ile ni trailer.
Kumbe pale bado.
Bado atakapokuja kupata nafasi ya kucheza day to day atafunga sana Selemani.
Kwa hata sio akikosekana kwenye dabi sawa tu.
Sisi hatuna mashaka, tuna kikosi kipana sana, tuna wachezaji wengi kweli kweli wenye uwezo mkubwa kweli kweli. Simba hii inaweza kucheza bila hata kipa na tusifungwe kwa aina mabeki tuliyokuwa nao.
Semaje?
Kwa mara wana.
Simba hii tunaweza kucheza bila hata
Ina maana Pinpini hayupo, Ayubu hayupo na fresh tu.
Simba hii inaweza kucheza bila mshambuliaji na bado tukafunga, kwa sababu ukiwatoa washambuliaji watatu wa mbele hapa nyuma yao kuna Neo Maema, kuna Jean Charles Ahoua, kuna Elie Mpanzu, kuna Kibu Dennis. Sasa una mashaka gani na Simba hii kaka yangu? Tumalize, tumalize, tumalize.
Asante.
Tumemaliza.
Au una cha kumaliza?
Tumemaliza. Mmeridhika? Mmepata story.
Tumepata.
Tuendelee kutafuna karanga kwa sababu uhitaji wa kichwa ni kikubwa mno. Kwa hiyo tuendelee kula karanga kwa ajili ya kwenda kumpa.
Na wewe bado unatumia karanga?
Naachaje. Jamani, asanteni sana. Shiriki ambayo imetoka kwenye tawi la Mpira Pesa Group ambalo linaongozwa na Ustadh Masudi, linaongozwa na Hassan Dalali, linaongozwa na Bedui na viongozi wengi waandamizi ndio wanaongoza tawi hilo na linaongoza wachezaji hawa wa zamani wa Simba Sports Club. Tunapata faraja shughuli hii kwa wao kushiriki, maana yake wanaiongezea thamani. Na wapo wengine ambao walikuja hapa hawatokani na tawi lolote, lakini kufika hapa wanamuona Emmanuel Gabriel, kufika hapa wanamuona Haruna Moshi, kufika hapa wanamuona Julius Mrope, kufika hapa wanawaona wachezaji wao wa zamani wakina Juma Jabu, wakina Salum Kanoni, wanapata faraja na wanaichagua hiyo kuwa ndiyo timu yao. Kimsingi ni kwamba tumefarijika na wameongeza thamani katika bonanza letu.
Kumekuwa kuna ufundi mwingi kwa wachezaji wa zamani. Ni somo gani wanalipata wachezaji wa sasa kupitia hawa wachezaji wa zamani?
Mpira unabadilika, lakini ya kale dhahabu. Tumeona pamoja na kwamba umri umeenda, lakini ubora wao uko vile vile. Tumeshuhudia ubora wa kina Musa Hassan Mgosi. Kuna wakati unaona kabisa anafanya kitu ambacho alitamani kukifanya, lakini umri umemtupa, lakini miaka hiyo ya 2000 alikuwa anaweza kukifanya bila shida yoyote. Yote kwa yote tu ni kwamba sisi tutaendelea kuwakumbatia wachezaji wetu wa zamani, kuwa nao karibu kwa ajili ya kurithisha vizazi na vizazi. Lazima wafahamu ya kwamba hivi sasa namba 2 wa Simba Sports ni Shomari Kapombe, lakini kabla yake kulikuwa na Salum Kanoni. Wafahamu kabisa namba 3 wa Simba hivi sasa ni Anthony Mligo, lakini kabla yake kulikuwa na Juma Jabu. Kwa lazima watambue na warithi huu utamaduni, na ndio maana tunaendelea kuweka karibu hawa. Lakini hawa watu wanatukumbusha zamani mambo makubwa na mazuri ambayo walikuwa wakiyafanya zamani. Kwa sisi kama mashabiki tunapata kumbukumbu, lakini hata wachezaji wa sasa vile vile wanajifunza kwamba timu hii wamepita watu wa maana kweli kweli.
Msemaji, watu walikuwa wanategemea wataona staff wa Simba wakuone wewe ukiwa unatwanga.
Hapana, mimi nitacheza kwenye Simba Day. Kwenye Simba Day na kwenye Simba Day vile vile wachezaji wetu wa zamani hawa ma legend watapata nafasi ya kucheza mechi ya kirafiki. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwa nao na kushiriki nao kikamilifu katika programu hii ya wiki ya Simba. Lakini kwenye hiyo bonanza la kwenye siku yenyewe la tamasha la Simba Day, mimi nitachezea timu ya utawala ama management ya Simba Sports. Kwa hiyo yote anayetaka kuona kiwango changu, anataka kujua ubora wangu, anataka kujua namna gani kabla sijastaafu soka la kulipwa nilikuwa na uwezo mkubwa kiasi gani, kabla sijamaliza kucheza mpira nje ya nchi na kurejea nyumbani Tanzania.
Semaji umestaafu?
Sasa mnabisha mlikuwepo?
Semaji. Umecheza mpaka nje ya nchi?
Nimecheza nje ya nchi.
Nchi gani?
Umeona? Tena nchi ya maana kabisa.
Nchi gani?
Nimecheza Ubelgiji, nimecheza Sweden, nimecheza na Ugiriki, nikacheza na Israeli, ndo nikamalizia hapo, ndo nikaja Tanzania kuwa muongeaji wa Simba Sports. Kwa hiyo watu ambao wanataka kuona vitu vyangu mimi, namna gani nilikuwa nikiwafanya watu vibaya kiwanjani, waje kwenye Simba Day tarehe 10, wataniona nafanya ubaya ubwela wa kiwango cha hali ya juu mno.
Namba ngapi?
Nacheza namba zote mimi.
Namba zote? Namba zote ndo namba ngapi, Ahmed?
Solo goalkeeper kaka. Ila mimi ukinipanga namba 2 nazima, unamsahau Shomari Kapombe. Nakuhakikishia. Ukinipanga namba 3 nazima, unamsahau Anthony Mligo. Ukinipanga namba 4 utamtoa mwenyewe The Rock, uniache mimi nicheze. Utamtukana Abdulrazak Hamza, mimi nikizima namba 5 pale. Kaka mimi na hatari. Yule Kagoma ukiniona mimi utasema Kagoma anatakiwa ongeze ubora wake mara 10,000 anifikie kiwango changu.
Ili wewe ucheze.
Ewe mimi na hatari sisi. Wewe mimi na hatari, mimi najua mpira.
Bana Ahmed, kesho tunakwenda kwenye dua sasa. Kwa maana tunaanza kwenye mbio kisha shughuli inayofuata ni dua. Ratiba ikoje na wanasimba wanatamani kujua dua itakuwa na maana gani?
Kesho asubuhi tunakwenda kwenye mbio zinaitwa Yasi Simba Day Fun Run. Wana Simba tunakutana Coco Beach, tunakula upepo wa bahari. Sisi ni timu ya kifahari kaka. Tunakutana pale Coco Beach tunakimbia. Na sio mbio za kutoka jasho, ni mbio za kitajiri.
Za kuenjoy.
Mdogo mdogo una enjoy.
Burudani kabisa.
Ukichoka unatambaa, ukichoka unatembea, ukichoka una kodi Bolt.
Na kutambaa itakuwemo?
Mdogo mdogo mpaka tunafika Coco Beach, tunafika Aga Khan, tunageuka, tunarudi tena mpaka Coco Beach, tunanyosha nyosha viungo hapo. Baada hapo tunasambana, wakwenda kunywa chai wanakwenda, wakuoga wanaoga, tunaondoka kuelekea Bunju Mo wa Simba Arena kwa ajili ya kufanya dua. Nichukue nafasi hii kualika wana Simba wote wa nchi nzima, hasa hasa wa Dar es Salaam, wajitokeze kwa wingi katika mbio hizi za kujifurahisha wana Simba. Tunakutana pale kwa ajili ya kuhanikiza. Tunajua sisi ni mabingwa wa matukio. Tangu tumezindua wiki ya Simba pale Mafinga, tumekuwa na mfululizo wa matukio yenye kuvutia, yenye mvuto wa hali ya juu kweli kweli. Hatujawahi kupoa tangu tumetoka Mafinga. Sasa kesho Jumapili tunakwenda kwenye tukio la mbio. Nichukue nafasi hii kualika wana Simba. Kesho ni siku ya mapumziko, watu wote wako nyumbani. Kwa hiyo tukutane hapo katika fukwe za Coco kuanzia saa 12 na tunakimbia kilomita 6 tu. Kilomita 3 kwenda, 3 kurudi, 6. Tunaenda hapo tunanyoosha viungo, tunasambana.
Utamaliza?
Yaani mpaka na mimi nina uwezo wa kukimbia kilomita 42. Hizi ninazokimbia 3 ni kwa sababu tu ndo zimepangwa hivyo, na kuhofia wakina Chiku wasije wakatapika damu.
Sio boda iko nyuma.
Nakwambia hapana, hapana, hapana. Mimi nakimbia mwenyewe mwanzo mwenga, na hatutafuti mshindi, tunajifurahisha. Kwa hiyo mnaweza kama mnakimbia huko mnazungumza, hakuna kiingilio, ni bure, lakini tunasisitiza watu waje wamevaa jezi za Simba Sports Club. Ukivaa jezi mpya itakuwa bora zaidi, lakini ukikosa basi vaa yote nyekundu, njoo hapo tuje tukimbie kwa pamoja wana Simba.
Ahmed, watu wanatamani kujua hali ya kikosi sasa, wanaona hamasa zinaendelea na kweli wanaibuka wananunua tiketi na kama hivyo kuna tiketi zimekwisha. Wanatamani kujua hali ya kikosi ilivyo, wachezaji wao walioko kambini wanavyoendelea.
Kwanza tiketi tunataka tumalize by kufika Jumatatu, tuwe tumemaliza na tuvunje rekodi yetu ya msimu uliopita ya kumaliza tiketi siku mbili kabla. Yaani nataka Jumatatu tukiamka tumekata tiketi zote, Jumanne tunapumzika, Jumatano tunakwenda kwenye tukio letu. Kwa hiyo yote ambaye hajanunua tiketi akanunue tiketi yake sasa. Tuna leo Jumamosi, tuna kesho Jumapili, Jumatatu kufika saa 8 mchana Tiketi ziwe zimemalizika, kwa sababu zimebaki daraja moja tu au mawili, imebaki Platinum pamoja na mzunguko VIPC, VIPB, VIPA na nile Tanzanite kwisha, imebaki Platinum chache kidogo pamoja na mzunguko. Kwa hadi kufika Jumatatu mchana tuwe tumemaliza jambo la kuuza tiketi, tuendelee na mambo mengine. Kikosi kinaendelea na maandalizi yake vizuri kabisa. Kikosi chetu tumekificha, kinafanya mazoezi chini ya handaki ili watu
Na ndio maana picha hazionekani.
Huwezi kuona picha wala huwezi kuona popote wachezaji wetu hivi sasa. Tumewaficha chini ya mahandaki, wanafanya mazoezi huko ili kuwatengenezea hamu wana Simba waje kuwaona siku ya Simba Day.
Mahandaki ya wapi hayo tena semaji? Mahandaki ya wapi?
Tuna mahandaki nchini hapa.
Hapa hapa nchini Tanzania.
Hapa hapa, wewe hujatembea vizuri.
Na yana uwanja mkubwa.
Yana uwanja, yana swimming pool, yana hoteli chini kwa chini huko kuna vyakula watu wanakula, yani wanaishi huko wasionekane. Sababu leo hii tumekuona wewe mtaani. Alafu kesho tunakwenda kukutambulisha, unapata raha gani? Kwamba huyu tulimuona jana, Abdul tulimuona jana nani wapi sijui Magomeni anakunywa juisi. Alafu leo ndo tunakutambulisha pale, ina raha gani? Kwa tangu amerejea kutoka Misri, tumewachimbia, tumewaweka kwenye chini ya ulinzi mkali ili kuwatengenezea hamu wana Simba. Kwa mara ya kwanza unatamka jina pale la Jonathan Sowah, wanamuona akiwa mgeni katika macho yao. Unataja pale jina la Neo Maema, wanamuona ni mgeni katika macho yao kwa mara ya kwanza. Unamtambulisha pale The Rock, wanamuona kwa mara ya kwanza. Unajua ile excitement yake unaipata kwenye nafsi eh? Kabuga, unaijua hiyo eh? Esther, unaijua hiyo? Unajua hiyo raha unaipata hiyo? Ndio maana una feel eh? Ndio maana tumewaficha wale watu ili wasionekane. Tarehe 10 ya mwezi wa 9, Mwenyezi Mungu akipenda tutawaona wote. Lakini maandalizi ambayo yanafanyika ni makubwa sana. Pamoja ni kwamba ni mechi ya tamasha, ni mechi ya bonanza, lakini lengo kuu ni kuwapa watu burudani, kwa sababu kwenye Simba Day watu wanaingia wana furaha, wanamzuka, wana enjoy, wanagonga maburudani pale, wanamsikia Mbosso, wanamuona Chino Wanaman, wana enjoy. Na sasa inakuja burudani kuu ambayo ni mechi. Pale kwenye mechi wanatakiwa na wenyewe vile vile waondoke pale wameenjoy, yani tukawafanya vibaya Gor Mahia kwenye tamasha letu ili watu wafurahie. Lakini maandalizi haya ambayo tunaifanya plus mechi ya kwenye Simba Day ni maandalizi kuelekea ngao ya jamii pamoja na ligi ya mabingwa Afrika.
Semaji, ulituambia usajili haujaisha, akashuka Yakub, akashuka Nangu. Mpaka hapa sasa waambie wana Simba usajili umekamilika ama lolote linaweza kutokea muda wowote?
Lolote linaweza kutokea muda wowote. Anytime tunaweza tukashusha mashine nyingine.
Kumbe usajili haujakamilika kwenu?
Anytime. Usajili haujamalizika. Usajili haujamalizika, tunaendelea. Kwa hiyo nadhani kesho baada au kabla ya dua naweza tukaachia mali nyingine.
Kuna mashine iko tayari inasubiri kuachiwa.
Ni kupiga picha tunakumwachia.
Semaji, ni furaha kiasi gani kuona mchezaji ambaye anakuja kuanza msimu na Simba lakini pia anaisaidia timu ya taifa ya Tanzania?
Unamzungumzia Mfalme Selemani Mwalimu, right? Jana amefunga goli kwenye timu ya taifa Tanzania. Ni goli la taifa zima. Ni faraja kuona ameibeba Tanzania katika mabega yake na kuweka hai matumaini.
Yani siku hii ya leo hapa kwenye uwanja huu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama bonanza letu la matawi ya Simba ambalo limedhaminiwa na benki ya CRDB. Kwa dhati kabisa tunawashukuru benki ya CRDB kwa kuyapa thamani ama kulipa thamani bonanza letu hili. Msimu uliopita tulicheza kwa kujifurahisha zaidi, japo ndio lengo kuu, lakini hakukuwa na zawadi yoyote zaidi ya kombe. Msimu huu kumekuwa na zawadi ya fedha ambayo inakwenda kuwafuta jasho wale wote ambao wamepambana. Ni imani yangu ni kwamba msimu unaokuja tutakuwa na tamasha ama bonanza bora zaidi, kwa maana kila timu shiriki iweze kupata kifuta jasho. Haya ndiyo malengo yetu na tunaamini tutafikia huko. Leo tumekuwa na bonanza zuri sana. Tunawashukuru vile vile wachezaji wa zamani wa Simba ambao wanaunda tawi la Mpira Pesa Group kwa kuja kushiriki katika bonanza letu na kuliongezea thamani. Watu mashabiki wakiwaona wachezaji wa zamani wakicheza katika bonanza kama hili wanapata faraja na wanapata mzuka kweli kweli.
Na kama haitoshi, wameonyesha uwezo wao na wamekwenda kuchukua ubingwa wa bonanza letu msimu huu. Yote kwa yote, tunawashukuru matawi yote ambayo yameshiriki katika bonanza hili. Tunawashukuru watu wote ambao walikuja hapa katika uwanja Mwembe Yanga. Kusema kweli, wamelifanya tamasha letu kuwa zuri, kuwa bora na kila mmoja amefurahika. Malengo yetu ni kuyakutanisha matawi ya Simba, tukae kwa pamoja siku nzima, tucheke kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja, kutengeneza dhana nzima ya umoja na mshikamano ndani ya Simba Sports Club. Lakini ni sehemu katika matukio ya wiki ya Simba ambayo inawapa nafasi watu kununua tiketi na watu kununua jezi. Leo hii hapa tumeshuhudia ununuaji mkubwa wa tiketi umepelekea tiketi za VIPB kumalizika, VIPC kumalizika. Hapa sasa tumebakiwa na tiketi za mzunguko pekee. Hii yote ni kutokana na shughuli ambayo imefanyika hapa Mwembe Yanga. Watu wamepata nafasi ya kununua tiketi na tiketi zinaelekea ukingoni hivi sasa. Yote kwa yote, niseme tu ya kwamba bonanza letu limefanikiwa kwa 100%.
Semaji, mabingwa wa bonanza hili na wachezaji wenu wa zamani wameshiriki kwenye michuano hii. Huu ni msimu wa pili sasa mnawashirikisha. Nyinyi kama club inawapa fahari kwa namna gani kuona watu ambao wamecheza mpira zamani?